So we want to praise God in our African way. Amen, amen. Yes. Bwana asifiwe.
Amen.
So we just want to give thanks to God
Leo tunataka kumshukuru Mungu
for the wonderful things that He has done.
kwa sababu ya mambo makubwa amefanya.
We are here because of His grace
Tuko hapa kwa sababu ya neema yake na huruma yake.
and His mercy. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
And so our work today is to give thanksgiving
Ni kazi yetu leo ni kumshukuru Mungu.
as part of our holy life.
Hiyo ni kwa sababu ya maisha yetu matakatifu.
A holy person recognizes
Mtu mtakatifu anagundua
that God is in all things, and we respond to His goodness
Mungu yuko katika mambo yote, na tunashukuru kwa sababu ya ile uzuri wake.
with praise and gratitude.
Tunamwimbia na tunakuwa na shukurani,
Even if His goodness comes in a form of sickness,
hata kama uzuri wake unakuja kwa maradhi,
even if it comes with an answered prayer,
hata kama maombi yatajibiwa,
even if it comes with fatigue, we choose to give Him thanks and praise
hata kama itakuja na uchovu mwingi, tunachagua kumpatia shukurani na kushukuru,
because He's the one who has allowed us to be alive today.
kwa sababu yeye ndio ametukubalisha tuwe hapa leo uhai.
Gratitude is God's will for us.
Shukurani ni mapenzi ya Mungu kwetu leo.
And so today we are gathered to say just thank you.
Kwa sababu ya hivyo tumekusanyika hapa kuambia Mungu asante.
We just want to tell God thank you.
Tunataka kumwambia Mungu asante.
Thank you for what you've done.
Asante kwa sababu yale umetenda.
Thank you for what you do.
Asante kwa sababu yale utafanya.
And thank you for the things you do without even asking us.
Na asante kwa sababu ya mambo unafanya hata bila kutuuliza.
And even today, we also want to thank God for the gift of our brothers and sisters
Leo tunataka kushukuru Mungu kwa sababu ya kipawa cha ndugu zetu na dada zetu,
from within other counties in Kenya
wale wametoka kaunti zingine za nchi yetu ya Kenya na wale wametoka sehemu zingine za mbali.
and from far beyond. You are all special to us.
Nyinyi ni maalum kwetu,
Whether as a servant of God or a visitor from another country.
ni watumishi wa Mungu ama wageni kutoka nchi nyingine.
Amen, amen.
Amen.
So at this point, I want to allow our children,
Sasa hii nataka kuruhusu watoto wetu
watu wangu muwe macho, mtoto hizi, to come and minister to us.
waje watuhudumie.
Are you ready for the children?
Mko tayari kwa sababu ya watoto?
Are you ready for the children?
Mko tayari kwa sababu ya watoto?
And also our brothers from the other counties,
Na ndugu zetu kutoka kaunti zingine,
we are developing manuals to assist you with your children's ministry.
tunataka kuchapa vitabu ambazo zitawasaidia katika watoto.
Amen, amen. Because we believe that children are the leaders in training.
Sisi tunajua watoto ni viongozi ambao wako shuleni.
So we must deny the enemy an opportunity to destroy generations.
Lazima tunyang'anye adui nafasi ya kuharibu watoto wetu.
Amen, amen.
Amen.
I think we are ready for them.
Sasa tuko tayari kwa sababu ya watoto.
Amen, amen.
Amen.
Wapi makofi yao?
Amen.
Amen.